Limazu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Damian Evans. Madaktari katika hospitali kuu ya kaunti ya Nakuru wamefanya maandamano ya amani kufuatia kifo cha mmoja wao katika hali tatanishi, wakihimiza uchunguzi wa haraka. Mwili wa Daktari Laban Langat ulipatikana katika mtaro wa maji taka kumradhi, nje ya jengo moja ndani ya hospitali hiyo Jumamosi asubuhi. Upasuaji wa maiti ambao uliofanyika katika hospitali hiyo unaonyesha kuwa daktari huyo alinyongwa kabla ya mwili wake kutupwa katika sehemu hiyo. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Nje ya hospitali kuu ya Nakuru, madaktari na wahudumu wengine wa afya waliandamana na kukemea vikali mauaji tatanishi ya Daktari mwanagenzi Allan Kiptoo Langat.
He was serving currently in the surgical department. Many of us got to know Laban when we were posted here for our internship. Laban was diligent, he was kind, and he was very hardworking.
Madaktari, matabibu na wauguzi walikongamana hapa wakishinikiza uchunguzi wa haraka kubaini waliohusika katika mauaji hayo.
Tumeghadhabishwa sana na kifo chake kuanzia siku ya Jumamosi mpaka leo. Tumeongojea tuone kama kuna watu ambao watawekwa katika kitabu kuwa wameshikwa.
Si mara ya kwanza unasikia madaktari, wauguzi, clinical officers wameatakiwa, wamechapwa na tunanyamazia. The other time kulikuwa na issue, a clinical officer and a nurse were terrorized in Naivasha for 2 good hours with a gun point.
Maafisa hao wa afya wakitishia kugoma iwapo washukiwa hawatatambuliwa na asasi za usalama chini ya saa 24 zijazo.
Hatuwezi kuwa tunakaa tunahudumia watu, tunahudumia wagonjwa na ilhali sisi wenyewe security yetu iko compromised. Ukiangalia wewe mwenyewe, ukiangalia hii mahali, huwezi niambia kuwa waliotenda kitendo hicho hawakuonekana.
Tumeogopa hata kuja kufanya kazi, especially hizo call za usiku. Tumeogopa kwa sababu inaweza kuwa mtu yeyote anakuja hapa alafu pia auliwe. Alafu huyo kijana wetu sijui kama alipatikana hapa, tujui kama aliuliwa hapa ama aliuliwa nje akaletwa hapa.
Mwili wa Daktari Langat ulipatikana na walinzi katika mtaro huu wa maji taka nje ya jengo la kuhudumia kina mama wajawazito Jumamosi asubuhi. Mwanapatholojia Titus Gulungu akielezea kuwa upasuaji wa maiti yake ulibaini kuwa kifo cha Langat kilitokana na kunyongwa kando na majeraha mengine mwilini.
Jeraha kwa shingo ambayo ilienda linearly on the horizontal just around the thyroid cartilage. Alafu alikuwa na injuries kwa kichwa upande wa nyuma na upande wa mbele.
Kulingana na afisa mkuu wa uchunguzi wa jinai Nakuru Magharibi Charles Kamau, watu 10 kufikia sasa wameandikisha taarifa ya kisa hicho, ikisemekana kuwa Daktari Langat alikuwa katika eneo moja la burudani jioni hiyo alivyofika au kufikishwa katika eneo maiti yake ilipatikana ikibaki kitendawili.
He was only left with another 6 months before he could be fully licensed now to serve the entire country as a medical doctor. As of Friday, he was in theater. He was scrubbing in theater, assisting and learning from our surgeons.
Ken Gashuhi, KTN News.
Tanzania imesimamisha shirika la ndege la Kenya KQ kufanya safari.